Mama, unasema kitu gani? Unataka kuniletea yule Anita ambaye anaongea Vingereza vingi? Hajui kufanya kitu chochote mama. Ni mke gani huyo ambaye unaenda kunitafutia mama? Kwani mimi nimekuambia kwamba sioni mwenyewe macho nikaweza kuchagua mke wangu mwenyewe?
Jose, ungekuwa unaona mpaka sasa hivi ungekuwa umeoa mwanamke mwenye akili timamu, lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda na kuona tu ukiwa unaendelea kuwa mpumbavu, na mimi mama yako sitofumba macho nikikuona ukiwa unaangamia. Jose, hao takataka unaoniletea huku nyumbani unaenda kubeba mpaka na vibaka, nikae hapo nisubiri watu waje watuibie huku nyumbani eh? Ni watu gani wale wa njaa unaenda kuleta? Jose, una akili timamu kweli? Mimi nimeenda kuongea na mama yake Anita. Anita atakaporejea tu nataka mipango ya harusi ianze.
Harusi gani tena mama? Harusi ya kuelekea wapi mamangu? Eh? Mimi mama, huyo msichana siwezi kumuoa. Mama, mimi na huyo msichana tuwezi kuendana hata kidogo. Kwanza mtu anaongea eh? Mama, mimi nataka mwanamke ambaye kweli ni mwanamke nimeoa, mimi ni mwanaume niko ndani. Nataka mwanamke ambaye atakuwa ananihudumia mimi kama mume wake, lakini sio mtu anakuja yani kama mwenyewe amepigwa na bomu la kiangazi.
Hutonisumbua akili Josephat, hutonisumbua akili hata siku moja. Nimekuita tu hapa kuja kukupatia taarifa. Namsubiria baba yako niweze kumpatia pia taarifa, lakini hayo ndo maamuzi yangu. Kama umeshindwa kumleta mwanamke wa maana, unaenda kuokota hivyo visokorokwinyo huko barabarani, unaenda kuleta watu ambao wananuka uvundo nyumbani kwangu. Lazima niweze kukuchagulia mwanamke ambaye atakufaa. Anita ni mwanamke anayejitambua, ana elimu, anajua ni nini anachokitaka. Kwanza ameishi sana nje ya nchi, anaelewa.
Na mama, wacha nikwambie kitu kimoja. Wewe si uliwahi kuniona nikiwa mtoto? Huko ndo nilikuwa nafanya kazi nikiwa mtoto, lakini kwa sasa mama, hakuna chochote kinachofanya kazi. Mi mwenyewe sijielewi, ni mgonjwa au ni mzima.
Unasema nini wewe kifaruande? Yaani unataka kunitishia? Sasa nimeshaamua, huyo Anita akisha kuja utamuoa, tuone kama hiyo kazi itafanyika au haitofanyika. Na ninachotaka ni wajukuu, kwa sababu umeshindwa kufanya kazi yoyote. Una kazi ya kuzunguka tu, kuzunguka tu, ni kata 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 kata. Una kitu cha msingi ambacho unachokifanya. Usije ukaniumiza akili. Nyinyi watoto mnataka kunifanya mimi niungue akili. Oh, Josephat wangu, nakuona hapo ukiwa unaongea na mama yako. Sijui anakugombeza nini, lakini naamini unanipenda kwa dhati. Nataka nikushukuru kwa zile nguo za ndani ulizoniletea jana, zawadi nzuri sana. Nani aliweza kukuambia kwamba hata sikuwa nazo za kutosha? Jamani, Mwenyezi Mungu anipe nini tena? Gunia la msumari? Naenda kuwa mke wa tajiri sasa mimi, na kuwa kibopa. Sijui hizi kazi za ndani atafanya nani, kwa sababu hata mimi mwenyewe zimeshanichoka. Josephat wangu, yaani ninavyompenda mpaka nasikia utumbo unataka kunyong'onyea. Ah, mzee Tilalila, jana nikajua kwamba umeuva. Unajua nilikupiga na maji nikawa naangalia kama vile unaweza kuamka vile, mzee Tilalila. Ha?
Hivyo we mtoto, unajua mimi ni baba yako, unakuja unanipigia kelele mimi baba yako na kuniita majina ya ajabu ajabu. Unajua wewe, mimi nikikuachia radhi wewe, hakuna mahali popote utakapokwenda. Kwanza mwenyewe unaonekana kama unatumia mabangi. Unawezaje kumuita baba yako majina ya namna hiyo? Umechanganyikiwa wewe. Ndio maana nilikuta nguo zangu zimeloa. Kumbe wewe ndiye ambaye uliyefanya kile kitendo cha kuweza kunimwagia maji. Mpaka sasa napata na homa inataka kupanda.
Ah, homa gani tena mzee wangu? Wakati umelala huko barabarani wamekubeba wewe, wamekuchapa na fimbo mzee wangu. Kwani utaacha kusikia homa? Kwani baba, hizo pombe unazokunywa unapewaga bure? Wewe hujui kwamba ukisha kunywa pombe ikifika mahali fulani, sasa uachane nayo. Yaani unakunywa mpaka unakuja umebebwa. Baba kidupwe tupwe, chalia. Mtaa wote wanakujua wewe. Ukishaweka vyombo tu hakuna, yani 50 mbovu 50 nzima. Shughuli imeharibika baba kwa kututia aibu.
Yaani wewe ni afadhali utafute mwanaume wa kukuoa, kwa sababu namna unavyotusumbua hapa nyumbani. Mimi nakwambia tena, wewe mtoto unatumia bangi na laana unayoitafuta wewe itakuwa ni laana mbaya. Wacha kabisa, wacha kabisa, sio kitu kizuri wewe ambacho unachokifanya. Hivi unajua kwamba wewe akili zako sio nzuri? Unakuja kabisa unakaa hapa unanitishia mimi, unanitishia baba yako. Nasema huyu Mungu atanilipia mimi, nimezaa wafuta bangi tu.
Ah, jamani we. Mtu anaambiwa ukweli tena anasema wafuta bangi. Baba yangu wewe hali yako unaiona?
Babangu kindubwe dubwe, yani watu wamekuja wamekubeba mkube mkube. Baba yangu wewe, hali yako bwana wewe, hebu badilika baba, kazi kututia aibu. Mungu gani ya kujibu? Acha kwanza pombe. Yaani umekaa unatutishia. Ngoja nikwambie, jana mama akakukundika mangumi. Mimi nikashangaa tena, mlevi anapigwa mangumi. Mara kidogo nikashangaa mtu anataka kupiga zamba zote, anataka kupasua kichwa.
Kumbe ndo maana kichwa changu kinaniuma. Kumbe mama yako alinikomonda. Mnaona sasa mnataka kuniua. Yaani mmepanga kabisa kuweza kunimalizia madani. Na nakwambia tena, nitawaambia watu nikifa ni wewe na mama yako mmeniua.
Kwani mzee wangu ulikuwa una shida gani jamani? Mbona jana mbio ulizokuwa unatoka mimi mwenyewe nimeshangaa. Baba, kuna nini? Mbona kuna chemka sana? Ulikuwa na malaria?
Shida mimi niitoe wapi? Wewe unaniona kama mimi ninaumwa na malaria? Ni mama yako aligeuka kinyago. Huyu mama yako atakuwa na kazi ambazo anazozifanya. Nimeanza kuona sasa atakuweza kuwa ananiendea kwa waganga. Kwa sababu haiwezekani, tulikuwa tumelala vizuri. Mara nilipogeuka ubavuni kwangu nikaona kitu kama kinyago. Nikawa najaribu kuweza kujiokoa ili mradi kile kinyago kisije kikanila. Kumbe mama yako ndiye alikuwa amelala hapo pembeni. Yaani hii ni hatari sana.
Ah, kinyago tena baba? Kinyago cha wapi? Kinyago cha kale au kinyago cha sasa? Baba, unajua mzee wewe, angalia una maruani wewe. Una maruani ya kwenu. Huyo mama kageuka kinyago toka lini? Eh? Wewe umemwambia mama hiyo story, amekusikiliza? Maanake hapo ndipo mtakapoanza sasa kuchimbishana hapa nyumbani. Mtaanza kupelekana mbio. Na wewe mzee wangu kama unavyomjua mama, hakukawishi. Na sasa hivi yuko kama amechanganyikiwa, sijui anadaiwa mkopo yule.
Siwezi kumwambia mama yako, lakini nataka wewe Jamila uweze kunisaidia kitu kimoja. Mchunguze mama yako. Kama ana mpango wote wa kuweza kufanya tukio lolote la kuweza kuniharibia maisha ama kuweza kuniua, nataka niweze kulijua mapema ili nijue nianze kutumia silaha gani za kuweza kuangusha maangamizi, kwa sababu haiwezekani. Mimi katika ndoto zangu zote nikiota, ni lazima iko kitu kitakuja kutokea. Na mama yako sio mtu wa kawaida. Huko anakoendaga yawezekana ni kwa mganga wa kienyeji.
Mzee wangu sasa umeanza naungwa. Mama huyu ambaye anashindaga hapa nyumbani nyakati zote akaenda kwa mganga wa kienyeji toka lini babangu? Hebu achana na hizo ndoto zako za ajabu. We mzee tu unakuwa na maruani yako na unavokiwaza iko kiduka. Mzee wangu sijui hata shida ni nini. Iko kiduka ulivyokilinda. Utasema kuna vitu umevitimbia humo. Yaani baba, huwezi hata kumsaidia mtu katika hivyo viduka. Na pesa zote ambazo unazotumia ni mimi nimezileta katika hiko kiduka. Lakini hata kunisaidia huwezi.
Wewe nikusaidie na nini? Si unakula unashiba wewe? Uli ukashiba? Hebu niambie kwanza, yule kijana umeshamtafuta?
Nikamtafuta wapi baba? Hata kunitafuta kwenyewe hajanitafuta, najua huyu zezeta. Baba, kwa jinsi nilivyoigiza kama zezeta, unafikiri kwamba ataweza kurudi? Anajua hapa tayari mtu asije akaninyonga usiku. Mwanamke mwenye kamati ya roho mbaya wa kujiita mama mwenyewe. We ni mama gani wewe? Au ni kwa sababu unaona kwamba watoto uliowazaa wewe ndo lulu, au wengine sio watoto, ni majabali yamekuja katika nyumba yako? Wewe wa kumwambia yule msichana wa kazi anayefanya kazi asubuhi mpaka jioni bila kumpumzisha kwamba unamkata pesa kwa sababu mimi nimekula? Mbona hiyo pesa kuja kunikata mimi? Si ungemwambia kaka kate katika mshahara wangu kama unajiweza? Mbona unaonea wanyonge? Tuko sisi vibweka vikuu, mbona huji kutufata? Niliyemwambia pike ni nani? Nilikuajiri wewe? Si nilimwajiri yeye na nikampa taratibu na sheria za nyumbani kwangu. Yeye ndo aliyekiuka taratibu na sheria. Wewe unanipangia kwanza kama nani? Umekaa katika nyumba yangu na kulisha kama mfugo, alafu unataka kuniletea ujinga. Hivi nikuulize wewe Cheryl, kwanza ni lini utaenda kwako? Na una kwako kwa kwenda? Tafuta mwanaume akuoe akuweke ndani, kwa sababu unaonekana huna maisha. Hey, najua inakuuma sana wifi, lakini ngoja nikwambie, hakuna mahali popote ninapoelekea. Tutabanana hapa hapa. Kaka amewekeza hapa, amejenga hapa, na pesa ambayo alikuwa amjengee mama alitumia pia kujenga hapa. Hapa ndo kwetu, ndo nimeshafika hivyo. Kwa hiyo kama una mpango wote wa kunifukuza mimi, na kama unanipangia kwenda kuolewa, hakuna mtu atakayenioa mimi. Mimi hapa ndo nimefika. Tutaburuzana mpaka nyama ya kope kuanguke. Nadhani hunijui. Hunijui msichana.
Sasa kwa taarifa yako, kama kaka yako hajakupa mipango ya kuondoka huku nyumbani kwangu, hakuna hata mmoja ataendelea kukaa huku nyumbani kwangu. Nuksi wakubwa nyinyi, mnaleta matatizo katika familia yangu, mnasababisha mikosi katika familia yangu. Sasa utaondoka namna gani utakavyoondoka? Utaaga kama alivyoaga Nguchiro mwenzio. Hakuna mtu atakayekaa katika hii nyumba, na ukikaa hapa chakula utakuwa unajihudumia. Sikiliza we mwana Isaya, hakuna mahali popote napoenda na huna kitu cha kunifanya, huna chochote cha kunifanya. Nitakaa hapa mpaka ile nafsi yangu iweze kukubali, mpaka niweze kurudisha pesa ambazo kaka alizitumia katika kuendeleza familia yenu hii. Na wewe unajidai kwamba una watoto. Hakuna watoto uko nao, ni nguchiro kama zilivyo nguchiro za nyingine unavyoziona. Na kwa taarifa yako, hapa mimi nimefika, sio kama Ramlitha. Ramlitha najua hataki kelele, lakini mi kelele naziweza na ugomvi nauweza, na hata kupigana na wewe niko tayari. Utajua ujui. Hii takataka inijui vizuri. Sasa ngoja kaka yake arudi. Si amesema kwamba atanipiga? Sasa nitamwonyesha action kwa kumwambia kaka yake kwamba amenipiga, nione kama ataendelea kukaa huku nyumbani. Tutajua kati ya kwake na mimi ni nani zaidi. Natembea kwa madaa katika nyumba yangu, nyumba yangu. Hey, huyu mtoto anijui vizuri, nitamkoroga mpaka changanyikiwe. Nilikuwa najaribu kumtafuta mfanyakazi lakini sijamuona, lakini angalau nimekukuta wewe. Nahitaji kwenda kupakuliwa chakula na kiletwe chumbani kwangu. Nadhani wewe unaweza kuifanya hiyo kazi, kwa sababu si unajua wewe hapa sio nyumbani kwenu, wewe ni kama mfanyakazi tu.
Mimi sio mfanyakazi wako. Ni mfanyakazi wako tu ninapokuwepo ofisini. Lakini katika nyumba hii mimi sio mfanyakazi wako na siwezi kwenda kukupakulia chakula. Kwani una shida gani? Umekatika mkono? Au unafikiri kwamba hapa utanipelekesha kama unavyonipelekesha kazini? Na kama ni kuhusiana na kwamba mimi sio mtoto wa hii familia, nalijua vizuri. Na tayari nimeshaongea na baba. Nitakwenda kupanga. Sina shida yoyote. Lakini sitakutumikia mimi kama mtumwa. Na huna chochote cha kunifanya.
Yaani nakutuma chakula unakaa hapo na kuniongelesha tena kwa dharau kabisa. Wewe hapa nyumbani unalipia kitu gani? Umeme unalipia? Chakula unalipia? Maji unalipia? Kuna kitu chochote unachokilipia hapa? Unalala katika kitanda kikubwa kama hicho. Unajua ni nani aliyekitengeneza hicho kitanda? Ni baba yangu. Baba yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Walikutelekeza wewe katika msitu kana kwamba kitu ambacho kisichokuwa na thamani. Sasa una tofauti gani na mfanyakazi? Hebu nenda kanikie chakula.
Eh bwana we, mimi nimeshachoka na masimango yenu. Ni kweli baba yangu na mama yangu walinitelekeza kama kitu kisichokuwa na thamani. Kwa hiyo nifanyeje? Nijiue? Eh? Mbona mnatumia kama silaha kuweza kunipigia hiyo? Nafikiri kwamba nitaumia? Helen, unaweza kwenda kujiwekea chakula wewe mwenyewe. Mimi sio mtumwa wenu. Tafadhali. Na una chochote kile ambacho unachotaka kukifanya unaweza kukifanya. Na uone kama utakifanya. Ndipo utakapojua na mimi mwenyewe nimevurugikiwa.
Msomi, unajifanya wewe ni jeuri sana. Unaweza kujibu vile unavyoweza. Sasa tutaona mimi na wewe ni nani. Nikukute pale jikoni unapakua chakula, ndipo utakaponijua vizuri. Na naenda kuongea na kiboko yako. Mami ndo anaweza kukufanya vile anavyokufanyaga, ukadeki chooni huko saizi.
Ah, Kibwaya. Sasa mama kwa nini alimnyonga baba? Kwa nini amfanyie vituko namna hiyo baba? Sasa ningemuua mtu mwenye unamwona huyu spada mkononi. Kama anakunywa pombe hivyo, inabidi apunguze. Nimekuja hapo kumwambia mama, jamani, mimi pesa sina. Sababu mama kawii, yani nikikaa nikipumzika kidogo tu nimtumie pesa. Kwani ile biashara ameacha?
Yaani ndugu yangu, vile ulivyokuwa una aibu, basi unafanya kazi wewe tena kwa wadosi makampuni makubwa hayo. Nakwambia nitafutie hata mimi kazi za kusafisha safisha, kazi za upishi niweze kufanya, utaki eh? Ndugu yangu, hapa nyumbani mambo mabaya. Biashara gani unayozungumzia wewe? Biashara ya gongo? Wewe mama yako anapika gongo kama ana akili nzuri. Kesho na kesho kutwa amekuja kukamatwa hapa eti wewe uko huko mjini unawatambishia, oh, maisha nyumbani kwetu mazuri, na nakujua namna unavyodanganyaga maisha feki unayoishi wewe.
Eh, Kibwaya. Jamani una shida gani?
Wanasema fake it until you make it. Unaelewa? Sasa unataka mimi nishije? Yaani mimi niwape mtaji kila siku, sinema hapo mtaji wa pombe kali. Na mama alikuwa anasema hiyo pombe inaingiza pesa nyingi. Walitegemea mimi naweza kutoa wapi pesa nyingine? He? Huko mjini wajua hata mimi natokea katika familia ya uzabungu jamani. Wanajua mimi maisha yangu ni mazuri. Kwa hiyo tafadhali tafadhali usije ukantilia nopsi.
Ndio maana ukawa na weupe wa karatasi, kwa sababu hata akili yako inaonekana hivyo hivyo nyeupe. Sasa unaishi maisha ya kuigiza huko mjini. Mtu mwenyewe unaishi kile kwenye chumba mwenyewe uliniita. Mimi nikajiuliza ndugu yangu anakaa wapi? Huku jikoni au wapi? Bora hata nikae huku nyumbani kwetu. Halafu unakuja unapandisha mabega. Eti umempa mama mtaji, mtaji wa gongo. Jamani nyie mtapata laana wewe. Wazazi wako wamekuja kukamatwa hapa mkube mkube. Unawakuta wamepelekwa kule selo. Wamepigwa kule miaka kadhaa. Shida ni nani? Ni wewe. Badala ya kuwapa basi wape hata mtaji wa karanga, mtaji wa biskuti, mtaji wa nini. Unakuja kuwapa mtaji wa gongo. Haki ya Mungu ndugu yangu wewe. Yaani wewe kweli ulivyokuwa mweupe na ndivyo akili yako nyeupe.
Alafu Kibwaya, mimi sipendi kabisa ukiwa unanitusi. Sipendi jamani. Mbona mimi unanitusi kwa sababu gani? Mimi ndo niliwaambia usiyapate maisha. Niliwaambia wafanye ujinga wakati walivyokuwa wadogo. Mimi ndo nije niwahangaikie. Jamani, kila mtu atakufa na shida zake. Huo mshahara mimi ndio nilipata sio mkubwa hivyo. Na hapo penye unatia sumu ofisini angalau hata mimi nipendekeze kwa bosi. He, nyie, nije nitoke mifupa eti kwa ajili ya watu wazima. Baba mlevi, mama ndo vile tena, nije niteseke mimi bure. Ai, siwezi kujiua.
Sasa umekuja kutujulia hali ya nini? Eti wewe dada. Dada gani wewe? Dada kama chips za nyongeza bwana. Tu mwenyewe unakuja kama mtu anakuja nyumbani, ya mtu anakuja mikono mitupu eti amekuja kusalimia. Amekuja kutuangalia sie picha.